Selous TV, tupo pamoja.
Ni mashindano ya Ansgar Cup ambayo hufanyika kila mwaka kule Peramiho mkoani Ruvuma katika wilaya ya Songea, ambapo mashindano haya huhusisha vijiji mbalimbali kushiriki katika mashindano hayo ya Ansgar Cup ambayo huwekwa mkono na kudhaminiwa na Dr. Ansgar ambaye pia ni mkurugenzi wa hospitali kuu ya rufaa ya Peramiho, lakini pia ni mratibu mkuu na msimamizi pamoja na mfadhili wa mashindano haya ya Ansgar Cup. Lakini kutinga katika robo fainali, mkurugenzi Dr. Ansgar mwenyewe aliweza kushiriki katika mchezo huu ambao pia ilikuwa ni michezo mingi ikiwa mpira, michezo ya kikapu, mpira miguu na michezo mbalimbali.
Aidha, kamati tendaji ngazi ya kata kwa ujumla inakushukuru wewe binafsi kwa kukubali kwako kuja kuwa mgeni rasmi ili tuyafungue mashindano haya ya mwaka huu. Tunatambua majukumu yako ya kitaifa ulionayo. Tunasema asante sana.
Naye msimamizi wa michuano hiyo ya Ansgar Cup, Dr. Tadei naye hakusita kuzungumza namna anavyopambana na vijana hao kuhakikisha wanafika level ile ambayo inatakiwa. Mratibu huyo au mfadhili aliweza kuja na kuona katika ligi ya robo fainali na kuona wachezaji wake namna wanavyocheza. Lakini kulikuwepo pia na ngoma za asili, ngoma mbalimbali ikiwemo za watoto, ngoma za asili, lakini pia aliweza kutembelea na kuzungumza na wachezaji. Bwana Ansgar alizungumza vitu vingi kuhusiana na namna alivyojipanga kuinua vipaji hasa huko vijijini, ukiachilia mbali watu wengi utafuta vipaji mijini, lakini yeye amefocus kuangalia vipaji vya nyumbani vijijini, huko anaamini kwamba wapo watu wengi ambao wanajua zaidi na yeye anataka kuwainua ili waweze kufika level za kimataifa, kuchezea timu za kimataifa lakini za kitaifa.
Kuja kuwashauri kwamba wawe wafuate vile kanuni za mchezo. Kwa mfano tunaambiwa wawe nje ya kamba, wasio wanaingia ndani ya kamba, maana mashindano haya hayana gharama kubwa, yani mdhamini fedha aliyoweka ni kidogo. Kwa hiyo namna ya kuajiri walinzi kuweka mote ni vigumu. Kwa hiyo tunatumia zaidi ni elimu tu ya kutoa, lakini taratibu hivyo tunaelewana taratibu, kwa sababu wengi tunapoambiwa tutoke nje ni ngumu, kama unavyoona sasa na kamba yetu ameshakata.